Yap, ni wakati mwingine tena basi tukiwa katika maeneo haya yanayojulikana kama Nyangungulu, nearest kabisa na eneo la Malaika Beach hapa ambapo panafahamika Nyangungulu. Kama ukielekea mkono wangu wa kulia huku ukienda hivi unaenda kuitafuta barabara ya kwenda Igombe, basi hapa kuna eneo ambalo watu wanashughulika na masuala yao ya kufua, kuogelea nini. Hapa ndipo eneo ambalo tumepata taarifa kwamba kuna mtoto alikuwa akijaribu kupiga picha kutumia simu, basi aliweza kupoteza maisha ndani ya kama siku mbili zilizopita. Basi tutaweza kuliona ili eneo na tutawauliza watoto wenzie na watu ambao wanapatikana maeneo haya ili kuwaje mpaka mtoto huyu akadumbukia na akawa amepoteza maisha. Basi endelea kunifuatilia, ni mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe kutoka BVP. Basi usiondoke na uendelee kufuatilia, tuko pamoja. Bwana, tuko maeneo ya Nyangungulu hapa, nakutana na blaza ametoka kufua, kuoga nini katika kufanya usafi. Yeye ni mwenyeji haya maeneo. Blaza, mambo vipi?
Mambo safi tu jamaa wangu, habari za leo?
Safi. Mihangaiko ya maisha inasemaje?
Mama ya maisha hivyo hivyo jamaa.
Unajisikiaje?
Jisikia vizuri tu.
Amani.
Amani kabisa kutosha.
Bwana, mimi naitwa Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, niko katika television ya online BVP hapa mjini. Tumepewa taarifa kwamba kuna mtoto alipoteza maisha haya maeneo hapa siku ya Jumapili. Hii habari una habari nayo vipi kuweza kutujuza?
Ni habari kwa nini nilionea sasa hivi na mimi nilisikia kwa kweli. Kwa hiyo tu siku ya Jumapili kwenye muda wa saa 12 jioni. Kuna watoto wengi sana wamekuja kuoga hapa hivi. Si kama bahati mbaya sasa mtoto. Na watoto wenyewe walikuwepo hapa hivi. Bali kwa kweli ajali kwa mtoto alitokea. Mtoto kutoka Kiseke.
Alikuwa anatokea Kiseke.
Mtoto kutoka Kiseke kule. Sasa kwa kweli huko majukumu ya mahangaiko. Taarifa mimi nilisikia kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hapa alipoteza maisha.
Kwa hiyo ukuweza kushuhudia kwamba huyu mtoto ukushuhudia kabisa kwamba huyu mtoto ni yuko vipi, nini, alikuwa na umri gani?
Mimi kwa hapo sikuweza kushuhudia. Nilikuwa mbali.
Okay, ili eneo inaonekana ni refu au ni fupi?
Hili eneo ni refu lenyewe kwa kweli.
Sasa inakuwaje hapo watoto wanaweza kuoga wakati ni eneo ni refu?
Hasa kwa maana sikio kama watoto wenyewe kutoka kule majuu kule, wao wanatoka kama siku za Jumapili. Hata tunaenda tukaogelea wapi ziwani. Kwa kweli siku za Jumapili watu wanahoga wengi kweli, hata mtandao wote unaona kwa watu wale, kwa wale watu wale kule.
Ndio.
Kwa siku za kawaida kama za wiki na Jumapili. Kwa hapa watu wanahoga wengi. Wanahoga wengi sana.
Na vipi sasa katika tahadhari kama hili swala limeweza kujitokeza, labda kwamba kuweka tahadhari na wakati mwingine lisiweze kujitokeza, kama watoto hawa wanaotoka sehemu za mbali wanakuja kuogelea eneo hili, wanafanya harakati gani kuzuia watoto hawa ili isije kujitokeza?
Yaani hapa kwa kufanya hivyo watoto tutawapiga marufuku kuone maeneo kama haya hivi ya vina virefu. Kama sehemu za kule, kama unaona kuna mchanga kule.
Ndio.
Kwa maeneo kama ya kule hapo inakuwa ndo vizuri hasa. Sawa kabisa.
Kwa hichi kina kinatakiwa uwepo wakubwa kama nyie, tena ambao wana uwezo wa kuogelea.
Wakubwa kama kuogelea ndio.
Kwa hiyo harakati za hapa ni kuwapiga marufuku watoto wasiweze kufika maeneo haya. Lakini hapa naona kuna watoto, vipi wenyewe wana uwezo wa kuogelea?
Hao ni wataalamu hawa.
Hawa ni wataalamu.
Hao ni wataalamu wamekulia maeneo haya.
Wanajua hata kuvua.
Yaani hata kuloa wanaelewa kuvua. Yaani sawa jamaa.
Basi tuko pamoja. Haya, asante sana.
Hapo.
Haya. Bwana, nashuka hapa chini tena. Nashuka hapa chini nakutana na blaza tena hapa. Haya, na yeye alikuwa anafanya usafi. Mambo vipi blaza?
Aisee, poa.
Mzima kabisa.
Shwari shwari.
Shemeji na watoto wazima.
Hawajambo, hawajambo.
Bwana, tumepewa taarifa hapa ni eneo ambalo limetokea tatizo la mtoto kudumbukia kwenye maji. Na mtoto huyu inasemekana alikuwa anajipiga picha kwa kutumia simu. Vipi, unaweza kalielezeaje hili swala?
Kwa kweli kuelezea zaidi siwezi, ila nilipata tu taarifa kwa sababu sikuwepo eneo la tukio.
Ndio. Mtoto huyu, hili eneo linaonekana ni refu sana na ni hatari kwa watoto hasa kama hao wagenogeni. Vipi utaratibu wa haya mazingira, wanafanyaje kuzuia watoto wasio wanakuja maeneo kama haya na kuweza kufanya shughuli zao za kuogelea hasa siku za weekend?
Labda mimi nachoona serikali tuweke uzio kwenye upande huu hapa ambapo kuna kina kirefu, labda wanaogelea sehemu kule ambapo kuna mchanga kidogo.
Kuna sehemu ambayo kuna mchanga kule watu wanaweza kuogelea. Aha, unaitwa nani usema?
Revocatus.
Levocatus. Basi tuko pamoja bwana Levocatus. Asante sana. Bwana, nataka tuone eneo ambalo mtoto alikuwa inasemekana kwamba amesimama na kupiga picha. Hili eneo ukiliona hapa, kwanza kuna mwamba ambao unateremka chini slope ndani ya maji. Sasa hii Kawaida ya kwenye maji huwa kuna ukijani ambao unaleta utelezi, na huu utelezi kama mpenzi mtazamaji unaweza kuona, ukiukanyaga ukiwa peku au na kiatu unaweza kwa kusababisha wewe ukateleza. Sasa kama hauna ujuzi wa kuogelea, basi kinachotokea hapa ni matatizo kama ilivyoweza kumtokea mtoto huyu ambaye inasemekana kwamba anatokea Kiseke. Hii ni hatari. Kwa hiyo jukumu letu sisi wananchi sio mpaka serikali tu isimame, kwa sababu watoto wote ni wa kwetu sisi. Kwa hiyo jukumu letu sisi sote na wakazi wa maeneo haya ni kuzingatia na kupiga marufuku wanapoona watoto wageni au ambao tuseme tu kwamba kwa watoto wote kwamba kupiga marufuku maeneo haya kwa watoto kuja kuogelea au kufanya michezo yao, kwamba inaweza ikaleta hatari kubwa sana kwa watoto. Hili ndilo eneo alilosimama na ikasemekana kwamba amedumbukia. Ilikuwa kama saa 3 asubuhi, saa 11 asubuhi, jioni, saa 11 jioni ndipo aliweza kudumbukia na kutolewa saa 3 usiku, saa 3 usiku ndio aliweza kutolewa. Kuna mtoto hapa tutamuuliza maswali mawili ngapi atatueleza. Njoo dogo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Isaac.
Isaac. Kuna mtoto mwenzako hapa alidumbukia kwenye haya maji mpaka akapoteza maisha. Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Wakati anapiga picha ulimuona? Aha. Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka akadumbukia?
Yeye alikuwa anapiga hapo picha. Sisi tulikuwa tumekaa huku juu. Bahati mbaya tu ikawa ni kama ghafla tu akateleza akaingia. Yule alokuwa naye mwenzake akataka kumfuata. Na yeye akaendamo, wababa waliokuwepo hapa walikuwa sijui hawajui kuogelea, wakaenda na wenyewe akamtoamo. Yule alokuwa yeye, yule wa kwanza alodumbukiamo, alokufa huyo mtoto alikuwa ameshafika pale mbele mbele pale.
Kwa hiyo wakashindwa kumuokoa.
Wakashindwa kumuokoa, ila kwa baadaye vijana kama watatu walikuja wakaingiamo wakamkosa. Ndo wakaenda wakakaa pale barabarani kwanza.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka wakamtoa wakampata?
Walipigiwa simu wale masupa wale wa kuogelea ziwani, wale wazamiliaji ambao wanajulikana, ndo wakaja wakamtoa.
Wakawa mkuta ameshafariki. Yeye alikuwa anakaa wapi huyo mtoto?
Anasemekana alikuwa eti kwao nilikuwa ni Nyegezi, alikuwa amekuja Kiseke kwa babake mdogo. Yule mtoto wa babake mdogo akamwambia tuje ziwani. Wakaja ziwani, wakaanzia kule kwenye mchanga, wakaja mpaka kwenye mawe, wakapiga picha, ndo ikatokea hivyo.
Sasa mbona na nyinyi nawaona hapa mnaogelea, wengine wanafua, amuogopi kama inaweza ikatokea kama ya huyo mwenzenu?
Watoto huku wengi wanajua kuogelea. Lakini ambao wanakufa kufaga sana huku ni watoto ambao wanatokeaga mbali.
Hawajui kuogelea. Kwa mfano wewe unajua kuogelea?
Najua.
Unaweza kuogelea kutoka hapa mpaka wapi?
Naweza kuogelea kutoka hata paka pale.
Kwa hiyo wewe uogopi hili swala?
Hamna.
Kwa hiyo mkiona watoto ambao hawajui kuogelea wamekuja wageni, nyinyi kama watoto wenzenu mnafanyeje sasa?
Wako tunawaambiaga wasidumikie maji marefu, ogee maji ya kawaida tu hapa.
Mnawapa tahadhari kwamba jamani hapa ni pabaya. Umesema unaitwa nani?
Isaac.
Isaac. Bwana, tulikuwa maeneo ya Nyangugulu ambapo ni eneo ambalo Jumapili ndipo imetokea tatizo hili la mtoto huyu kupoteza maisha katika maeneo haya na kuteleza, kwa sababu hata uwezo wa kuogelea alikuwa hana. Ni eneo lina urefu na kuna utelezi, kuna majani ya kijani ambayo watu wengi tunayafahamu kwamba haya majani yanayoota kama gundi gundi fulani hivi kwenye miamba ya mawe huwa yanateleza. Basi aliweza kumpeleka ndani ya maji huko na kusababisha kupoteza maisha. Bwana, kutoka hapa Nyangugulu ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, na nyuma ya kamera nilikuwa na Sami Tanzania au Saani. Bwana usipime, tuko pamoja tukikuletea matukio haya. Endelea kusubscribe katika channel yako ya Online BVP na kubonyeza kikengele kile, unaweza kupata habari kemkem. Hili ni Ziwa Victoria linaendelea kufanya yake. Bwana, tuko pamoja. Tahadhari sana katika kuwalinda watoto na wengine kuto kuchezea mazingira kama haya ambayo yanaweza yakaleta taharuki na tahadhari zingine ziweze kuchukuliwa, hasa kuwachunga watoto wetu. Asante sana, endelea kufuatilia BVP Online. Asante sana.
Kutoka hapa maeneo ya Nyanguguru ambapo ndilo eneo lililotokea la kupoteza mtoto katika mazingira haya ya maji, kama unaweza kushuhudia katika ziwa Victoria hapo Jumapili saa 11 jioni na kuja kuopolewa saa 3 usiku. Mungu ailaze mahali pema roho yake mtoto huyu, lakini tahadhari hizi zinatakiwa zichukuliwe na watu wote kuona mazingira kama haya, kwa sababu ziwa Victoria sasa hivi limeongezeka maji. Kwa hiyo ni hatari hasa, tuwachunge watoto wetu ili tusije tukapata athari kama hizi za kupoteza watoto. Hasa wazazi wote ni jukumu letu, na wale wanaokaa maeneo ya kando kando ya ziwa basi kuchukua tahadhari ya kuwalinda watoto. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe katika maeneo haya ya Nyanguguru, nikiwa nyuma ya kamera huko nikiwa na Saani Tanzania pamoja na Sami. Asanteni sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya BVP Online, channel yako ya ukweli ambayo inakuletea habari kemkem kama hizi za matukio mbalimbali pamoja na michezo na habari nyingi. Ila tu usisahau kusubscribe na kubofya ile kikengele ili uweze kupata habari. Asanteni sana, basi tuko pamoja.